Ni hifadhi ya Mkomazi iliyopo katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Mmoja kati ya wadau wakubwa ama mabalozi wa hifadhi za Tanzania ni pamoja na Nancy Sumari. Tuko naye hapa katika hifadhi hii akiwa na familia yake ametembelea pamoja pia na Watanzania ambao wametumia fursa hii ya kufika katika hifadhi hii kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na vivutio vilivyopo katika hifadhi hii ya Mkomazi. Nancy, habari yako?
Salama, salama kabisa, heri ya sikukuu.
Uko poa? Nawe pia.
Asante.
Uko umejionea nini katika hifadhi hii ya Mkomazi?
Kwa kweli hii hifadhi ni ya kipekee sana. Kwanza ni mara yangu ya kwanza, nilikuwa hata siifahamu.
We.
Kwa hiyo ikabidi nifanye utafiti kidogo kabla sijaweza kufika, lakini kama unavyoona ni eneo ambalo ni la kipekee sana. Ni eneo ambalo liko karibu sana na barabara kuu. Kwa hiyo ni kasehemu fulani hivi yani ni kama ni tunu ambayo haijajificha. Kwa hiyo inaweza kufikiwa na watu walio wengi zaidi. Kuna wanyama wa aina mbalimbali wakiwemo simba, twiga na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuja kupumzika na familia huku kwenye msimu wa sikukuu, lakini hata zaidi ya msimu wa sikukuu.
Kwa balozi unajisikiaje?
Ninajiona fahari kwa sababu Tanzania ni nchi ya kipekee sana na kuweza kupata fursa kama hii, mimi najiona ni wa pekee sana. Ni namna ya kipekee ya kuweza kuonyesha urembo wa nchi yetu na uzuri wake, kwa sababu ni maeneo machache sana duniani kote yanaweza yakaji proud kwamba na yenyewe yana vitu kama sisi.
Uko na familia yako kwa maana ya baba pamoja na watoto na ndugu zako pia pamoja na Watanzania ambao tumeambatana nao.
Ndio.
Uwingi huu wa watu pamoja na familia yako unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana kwa kweli kuweza kuona Watanzania wengi zaidi wanajumuika kufanya utalii wa ndani ni jambo la kipekee, lakini pia kujumuika pamoja. Nafikiri huu msimu wa sikukuu umeweza kuwa wa kipekee sana kwenye hifadhi nyingi, kwa sababu Watanzania wamejitokeza sana wengi pamoja na familia zao. Nimeona mpaka kuna mtoto wa miezi 4 nilikuwa nacheza naye, amekuja, yani na yeye ni mtalii. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutokuweza kuja na familia zetu kuweza kuenjoy na kuweza kuona yale ambayo Mungu ametubariki nayo.
Okay. Kikubwa zaidi ambacho umekienjoy katika hifadhi hii ni nini?
Kwanza, bei ni nafuu, kwa hiyo ni bei rafiki kwa Watanzania walio wengi. Na ni eneo ambalo TANAPA yenyewe kama wenye mamlaka ya hizi hifadhi wameweza kuandaa ratiba ambayo ni nzuri sana kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo basi nitoe rai kwa Watanzania wote waweze kujiongea kwenye kurasa za TANAPA, waweze kupata information zaidi kuhusu utalii kama hivi na namna ambavyo wao wenyewe pamoja na familia zao wanaweza na wao kujumuika na kuweza kudamshi kama sisi tulivyodamshi leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.